Kama we ni moja kati ya mashabiki wakubwa mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady na unampenda Zari, basi usiache kugonga like kwenye hii video, lakini pia kudropisha comment yako hapo chini kuweza kuongea neno lolote kwamba kwa nini unampenda Zari, au sio? Moja kati ya mada ambayo mimi nataka nikudondoshee hapa kuhusiana na mwanadada huyu Zarina Hassan Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa kwa wadada wengi wa Tanzania, au sio? Na ndio maana kila siku anaonekana kufuatiliwa sana, watu wanavutiwa na maisha yake, watu wanavutiwa na uleaji watoto wake, watu wanavutiwa na shofu zake, watu wanavutiwa na jinsi ambavyo alivyo bright kwenye akili, au sio? Ya, watu wanavutiwa pia maneno yake, watu wanavutiwa lifestyle yake, wanavutiwa na vitu vingi sana. Sasa maneno ambayo kwa sasa hivi yanaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kupita pita leo hapa kwenye moja kati ya peji ya udaku na nikakuta amemposti Zarina Hassan Zari the Boss Lady, alafu huyu mwenye peji akaandika kwamba huyu mama kuna kitu kawaroga wa Tanzania, yani kawapiga limbwata la Kiganda, si kwa kupendwa huku jamani. Haya, hebu niambieni mnampendea nini tukinao? Unaona kwamba huyu anasema kwamba huyu mama Zarina Hassan Zari the Boss Lady atakuwa kawaroga wa Tanzania, yani kawapiga limbwata la Kiganda, si kwa kupendwa huku jamani. Yaya, hebu niambieni mnampendea nini tukinao? Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba yote tisa la kumi huyu mama anajiamini bwana, yani pamoja na watoto wake watano hajawahi kuwakataa wala kuwaficha, na anajiamini maisha yalivyo magumu, anajitahidi kuwapa good life pamoja na shofu zake, she is the best mom. Unaona kwamba yote tisa la kumi huyu mama anajiamini bwana, yani pamoja kuwa na watoto watano hajawahi kuwakataa wala kuwaficha, anajiamini na maisha yalivyo magumu, anajitahidi kuwapa good life pamoja na shofu zake, she is the best mom. Walipoachana na Mondi, vile Mondi alivyomsema kwenye interview mbalimbali, kama mwingine angehama Insta kwa miezi kadhaa, lakini huyu mama alipambana naye, hataki kujua ni Baba T wala Simba. Yani hicho tu ndicho nachompendea, kujiamini. She is a very strong woman, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba walipoachana na Diamond Platnumz, vile Mondi alivyokuwa anamsema kwenye interview tofauti tofauti, angekuwa ni mwingine angehama Insta kwa miezi kadhaa, lakini kwa huyu mama alijitahidi kupambana naye na hakutaka kujua kwamba huyu ni Baba T wala Simba. Yani hicho tu ndicho anachompendea, kujiamini, na anasema kwamba she is very strong woman, au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyo ndio Mama Tifa bwana, mwingine photocopy, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba huyo ndo Mama Tifa, mwingine ni photocopy. Kuna mwingine akasema kwamba anajiamini, mimi nampenda na anajua kulea watoto wake bora, au sio? Kwamba anasema kwamba anajiamini ndicho anachompendea, lakini pia anajua kulea watoto wake katika malezi ambayo ni bora. Kuna mwingine akasema kwamba mwanamke mwenye nyota zake, au sio? Yani mwanamke mwenye nyota zake. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kujiamini na kujitambua kwake basi. Unaona kwamba ndicho anachompendea. Naye kwamba kujiamini, kujitambua basi bwana ndicho anachompendea. Kuna mwingine akasema kwamba mwenyewe amesha kuroga kwa sababu unampenda mpaka unashindwa kujizuia, unabaki tu kumposti hovyo. Unaona kwamba anamwambia huyu mwenyewe page kwamba ye mwenyewe mbona anaonekana kama kasharogwa kwa sababu anampenda mpaka basi anamposti kila mara mpaka anashindwa kujizuia. Kuna mwingine akasema kwamba ni mwanamke ambaye anajitambua, au sio? Ya, ndicho anachokipenda kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wanajitambua. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda sana, tunatamani hata sanamu la Zari liwekwe hapa nchini Tanzania. We love you Zari. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba tunampenda sana na tunatamani sanamu la Zari liwekwe hapa nchini Tanzania cause we love you Zari. Kuna mwingine akasema kwamba tukinao ndo nini? Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda sana Zari. Kuna mwingine akasema kwamba hard working, smart and intelligent. Kuna mwingine akasema kwamba ni mapenzi tu ya watu imetokea kumpenda Zari. Kuna mwingine akasema kwamba damu yake ndio imesababisha watu wengi wampende. Kuna mwingine akasema kwamba msimamo wake tunampendea hicho kitu. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda hatuelewi kabisa. Unaona kwamba wanampenda lakini haelewi kwamba kwa nini anampenda. Kuna mwingine akasema kwamba hata hajaloga mtu, sema tu wa Tanzania huwa hatupendani, tuna shobo sana. Kuna mwingine akasema kwamba Zari ni kama maji, ukiacha kuyanywa basi utayaoga. Kuna mwingine akasema kwamba hera zake.
Na jinsi ambavyo anazitumia, au sio? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba watu wanampendea hela zake pamoja na jinsi ambavyo anazitumia. Kuna mwingine akasema kwamba kama humpendi kuna wanaompenda, au sio? Ya kwamba kama humpendi Zari basi kuna wanaompenda. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, ana akili sana, ni mchapakazi, anajiamini, lakini pia ni creative, lakini pia ni msomi, ni tajiri, ni mama bora, ni kioo cha jamii, ni mzuri sana. Kataja sifa nyingi kweli kweli. Anasema kwamba ana akili sana, ni mchapakazi, anajiamini, ni creative, ni msomi, ni tajiri, lakini pia ni mama bora, ni kioo cha jamii na ni mzuri sana. Ukimwangalia tu unashiba, hauna haja kula wiki nzima. Kila mtu anatamani kuwa kama yeye, anaonewa wivu hajali, au sio? Ya kwamba anasema kwamba ni mzuri sana, yani ukimwangalia tu unashiba, huna haja kula hata wiki nzima. Anasema kwamba kila mtu anatamani kuwa kama yeye, lakini ndo hivyo, anaonewa wivu, lakini yeye hajali. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda hata kama hakae uchi. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda hata kama akatupiga limbwata. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda jinsi alivyo tu. Kuna mwingine akasema kwamba alivyomtupia mbali Domo na familia yake ndo kitu ambacho mimi nakipendea, hataka gishobo na mtu. Unaona kwamba alivyotupilia mbali penzi lake pamoja na Diamond Platnumz ndo kitu ambacho huyu jamaa anasema anampendea, hataki shobo na mtu. Kuna mwingine akasema kwamba kama mimi akiniuliza sijui, ila nampenda kufa. Unaona unasema kwamba huyu hapa anasema kwamba hata yeye ukimuuliza hajui kwa nini anampenda, lakini anampenda kufa. Kuna mwingine anasema kwamba uzuri wake, kuna mwingine akasema kwamba roho ya upendo, kuna mwingine akasema kwamba tunampendea miguu yake kama tunampendea miguu yake. Kuna mwingine akasema kwamba unajua nini thamani ya mama? Unaona kwamba huyu hapa anamwambia kwamba unajua ni nini thamani ya mama, kwamba Zarina Hassan wengi wanaonekana kumpenda kutokana na jinsi ambavyo anawalea wale watoto wake, au sio? Anawalea katika malezi bora hivi, malezi fulani ambayo ni amazing kweli kweli. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba unajua nini thamani ya mama? Kuna mwingine akasema kwamba huyu ndo Zari, mtu na nyota yake, na nyota zake tano. Kuna mwingine akasema kwamba nalimbwata aongeze kabisa, maana tunaonekana kumpenda lakini wengine bado wapo wanamnafikia. Unaona kwamba kama nilimbwata basi aongeze, kwa sababu kuna watu ambao bado wanaonekana wanamnafikia. Kuna mwingine akasema kwamba hivi tukinao manake ni nini? Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje kwamba strong woman. Mwingine anasema kwamba kila kitu chake mimi nakipenda. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda tu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba libibi lizuri bwana, ndio maana mimi nalipenda. Kuna mwingine akasema kwamba na hilo guu sasa shingo la Juma Lokole. Kwamba guu la Zari kama shingo la Juma Lokole. Kuna mwingine akasema kwamba ukiwa shabiki yake yani huna hata pressure kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba kizuri cha jiuza bibi, Zari forever in our heart. Kuna mwingine akasema kwamba wanawake wanajitambua sana sana. Kuna mwingine akasema kwamba just her lifestyle. Kuna mwingine akasema kwamba kabisa tunampenda kufa. Kuna mwingine akasema kwamba yuko fit kiakili. Kuna mwingine akasema kwamba anajiamini mno mpaka raha. Kuna mwingine akasema kwamba kila kitu. Kuna mwingine akasema kwamba kujielewa kwake. Kuna mwingine akasema kwamba kila kitu chake tunampenda. Kuna mwingine akasema kwamba wote wanakopi kwa Zari. Kuna mwingine akasema kwamba anajiamini. Kuna mwingine akasema kwamba anasikia huyu ndo modo kwa kila mtu. Kuna mwingine akasema kwamba tunampenda King Bae wake. Kuna mwingine akasema kwamba ni queen wa Afrika. Kuna mwingine akasema kwamba hivi Tanasha kaenda Marekani na Diamond au bado analea watoto? E bwana, comment ni nyingi sana na mimi nimeamua kukudondoshea hizo baadhi nije nikusanua hapa katika channel yetu pendwa 2gether. Wewe unampenda nini mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady? Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.